Karibu sana katika mambo 10 ambayo yamechukua nafasi ama mambo 10 ambayo yametazamwa kwa jicho la mwandishi Ali Kamwe. Mimi ninayekuwasilishia naitwa Kevin Novat. Kwa hiyo kwa niaba ya mwenzangu Ali Kamwe ambaye ameandika haya, nipo tayari kuweza kukujuza kuanzia jambo la kwanza mpaka la 10 ambalo limeweza kutukia. Kwanza tuanze na matokeo ambayo Simba ameyapata mabao 7-0, lakini matukio mengine ni kwamba Morrison anafunga bao lake la kwanza tangu kuanza kwa ama kuhamia kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia kwa kiasi kikubwa Bocco anafunga hat-trick yake ya kwanza, lakini ikiwa ni hat-trick ya pili kwenye ligi kuu Tanzania bara. Jaribu kueleza tu baadhi ya mambo machache. Chama anaongeza idadi ya mabao sasa na mabao 4, alingana hadi na John Raphael na Nabidi Kagere pamoja na Chris Mugalu. Kwa utaona Hassan Dilunga naye pia anaongeza akaunti yake mara baada ya kufunga bao moja, ndiye alianza kufungua karamu ya mabao. Mambo 10 niliyoyaona na kuyashuhudia kunako mchezo wa Coastal Union na Simba kunako uwanja Sheikh Amri Abeid Stadium Memorial Kaluta. Bonge moja la game iliyokuwa na upande mmoja, idadi ya mashabiki haikujitokeza kwa wingi sana. Nadhani taarifa ya mchezo huu kwamba Coastal Union wamehamisha mchezo wao pale ilikuwa ni hafifu, haikuwa na promotion ya kutosha. Jambo la kwanza, it is total domination. Simba katika ubora wao katika kila pembe ya uwanja walichagua kuwaadhibu Coastal Union kikatili. What a performance ambayo walionyesha mabingwa watetezi. Simba walikuwa kwenye kiwango bora sana katika kila eneo la uwanja, kila eneo la mchezo, licha kwamba wale katika mchezo wakati unaanza alionekana kama Mohamed Hussein hakuwa kwenye mchezo, lakini baadaye ni kama mashine ilikolea na alikolezwa. Niliona aliitwa na kocha wake Sivan pamoja na Selemani Matola kwa jambo alielezwa, na hapo alirudi kwenye mchezo. Nadhani ni kutoka kwenye michezo hii back to back, na nadhani pia alikuwa akifikiri bila kupandisha mashambulizi wangeweza kupata matokeo. Zimbwe alipanda na mashambulizi kadhaa mara nyingi ambaye alikuwa na madhara kwa upande wa Coastal Union. Jambo la pili kutoka kwenye mambo 10 ya Ali Kamwe, kama shabiki wa Coastal Union, kuna nyakati inafika unasahau maumivu ya kichapo na kumpongeza mpinzani wako. Katika level ile ya ubora walioamka nayo Simba, ni timu chache sana za Kitanzania ambazo zingeweza kuwazuia kwenye kiwango kile, spidi ile. Una mtu pembeni kama Bernard Morrison, una Hassan Dilunga katikati, una mtu anayesimama na kusimama kwenye nafasi kama John Raphael Bocco. Nyuma yake yuko Chama ambaye mara nyingi alikuwa anapiga pasi mpenyezo, ambaye alisubiri mpaka kipindi cha pili ndipo aanze kufunga mabao yake mawili, ambayo moja aliwekewa dhidi yake na Ajib, lakini jingine akipiga mpira wa kutenga. Bonge moja la foul linaenda moja kwa moja, goalkeeper shemeji wa upande wa Coastal Union wala hakuona mpira ulipoelekea. Mabao 7 kwenye akaunti yake. Bao la mabao matano yanafungwa kipindi cha kwanza, mabao mawili yanafungwa kipindi cha pili. Kwa hiyo utaona kiasi gani mchezo ulianza kupoza kipindi cha pili, na hivyo kama Simba wangeendeleza moto ule ule, nadhani kungekuwa na karamu ya mabao ama kapu la mabao. Mvua iliyokuwa inanyesha, maamuzi yalikuwa ni mafuriko tu. Jambo la tatu, kama kuna mtu anastahili lawama kwa Coastal Union basi ni kocha wao Juma Mgunda. Kwa nini? Alikosa heshima kwenye mbinu zake, bila shaka alikosa pia heshima kwenye kuandaa kisaikolojia vijana wake, kujua anakutana na Simba ya aina gani. Labda alichukulia Simba iliyokutana na Yanga kwenye mchezo wa watani wa jadi wale waliotoka sare, akafikiri wanaweza kuwa vile vile, kwa maana wakaweza kucheza kwa staili ile. Walianza kucheza kwa mfumo ambao walikuwa wanacheza Simba, ule wa pasi moja achia, pasi mbili achia. Simba wakabadilisha aina ya mchezo na ukawafaidisha. Lakini jambo la nne, kuanzia Adil Nasor sehemu ya kiungo ya chini ilionyesha Mgunda alichagua kuja na mfumo wa 4-1-4-1 akiwa na wachezaji watano wenye mawazo ya kushambulia. Kosa kubwa sana hili. Kwa nini? Jambo la tano, kuja na watu watano wanaoshambulia ni ishara ya kufungua mchezo dhidi ya Simba. Kufungua mchezo ni kutaka kupima quality ya wachezaji wako. Nafikiri Mgunda aliwaza zaidi kwa press Onyango na Wawa pamoja na Nyoni, akasahau udhaifu wa safu yake ya ulinzi. Jambo la sita, Sven Vandenbroeck, saluti baba. Mpango wake wa mechi ilibaki vile vile. Kilichobadilika ilikuwa ni hali ya upambanaji wa vijana wake. Simba alionyesha kuitaka sana mechi, walikuwa bora kwenye kushinda mipira mingi ya 50-50. Lakini jambo la saba, John Raphael Bocco nanyosha mikono.
Miongoni mwa vijana wetu hapa nyumbani kabisa wazawa. Form is the temporary, class is permanent. Wow, fantastic performance. Bao 7 kwenye orodha ya wafungaji bora. Salamu tosha kwa Prince Dube Mpumelelo kule Chamazi, ambaye alishindwa kufumania nyavu dhidi ya KMC, ambaye alishindwa kuliona lango dhidi ya KMC, lakini Relas Lusajo akamuonesha kwamba wao walistahili ushindi kwenye mchezo huo na Azam wanaondoka vichwa chini. Jambo la 8, Erasto Edward Nyoni Mashine Boko kaondoka na mabao 3, lakini kwangu cheo cha man of the match na kiweka kwa Erasto Edward Nyoni. What a player! Alikuwa bora sana kwenye kucontrol tempo ya mchezo, kuwachezesha Coastal Union kwenye midundo yake. Walikuwa wote waliingia kwenye biti lake. Yeye kama producer wala hakuwa na wasiwasi kuhusu kuwaingiza kwenye kipindi alichohitaji wao. Ilikuwa ni kwaya wakacheza, ilikuwa ni mdumange wakacheza, ikawa ni bongo flavor ndo kabisa, si ndo nyumbani. Ikawa Arusha hip hop wakaruka juu na chini pia. Jambo la 9, Chama Cleotas Machine, mzee wa Locomotive, ilitosha kueleza ubora wake, wenye macho walijionea. Quality yake ni kitu ambacho mashabiki wa Simba wanatamani kukiona kwenye mechi za kimataifa. Tumwombee Mwenyezi Mungu wakilishi huu wa kimataifa aendelee kufanya vizuri kwa kiasi ambacho ameonyesha quality nzuri, utulivu wa kutosha, akifahamu nini anachotakiwa kukifanya. Mabao mawili hayakuwa bahati kwake, ilikuwa anastahili. Building up ya Simba nyingi ilidumbukia miguuni kwake, japo mara nyingi walienda pembeni kwa Bernard Morrison ambaye naye alikuwa kwenye quality bora sana. Jambo la 10, Wawa Ndemla, wow, lakini ndio Bernard Morrison tuliyekuwa tunamsubiri. Alicheza kwa kujiamini sana na kuwapa wakati mgumu mabeki wa pembeni wa Coastal Union, kiasi kwamba alikuwa na pressing nyingi. Mikimbio yake yote ilikuwa na madhara kwa sababu walikuwa wanamfuata mabeki zaidi ya wawili wakitaka kuweza kuzima yale mashambulizi yake, kwa maana ya kuzima zile spidi zake, lakini mwisho wa siku walikuwa wakiziambulia lawama. Kuna bao kama angelifunga ile acrobatic, sijajua ingekuwaje leo mjini, yangekuwa ndo mabao yanayohadisiwa ama ingekuwa ndo bao linalohadisiwa kuliko bao jingine lolote. Congratulations Bernard Morrison, bao lako la kwanza kwenye msimu. Wanasimba wanaamini ndo mwendelezo wako, ama moto ama gari ndo limewaka. NB 4 za GSM Nazi, 3 za GSM Godoro. Huo ni utani tu, just a joke, tusikutane kwenye ubaya. Lakshash anaandika maoni yake, anasema tatizo bana we. Rookie Captain anasema kusema ukweli Coastal walijitahidi sana, what a performance kutoka kwa kufungwa 8 msimu uliopita hadi 7 sio jambo dogo, wanastahili pongezi. Mgunda kikwetu ni shamba, hiyo yatosha kusema shamba la bibi liliingiliwa. Carlos Anton anasema Azam amefungwa huko, waandikie mambo 10. Lakini Zanzibar anaandika jamani, naomba anaitwa Sharif Aliki anasema yaki NB ya kibabe sana. Kale Bwaza anasema mzee ongeza 5 yawe mabao 15, maana mambo 10 hayatoshi. Kwa leo kuna mengi ya kuandika. Sante, talifanyia kazi hilo. Lakini Joyce Billy anasema 4 nazi 3 godoro, sijaelewa, utaelewa baadaye. Hayo ni yale aliyoandika Ali Kamwe, mimi nimeyasoma tu, wala sikuwa na la ziada la kuongeza kwenye hayo aliyoandika mwenzangu Ali Kamwe, moja kati ya waandishi ambao nakubali sana pia kwa Tanzania. Anakuja vizuri sana, ameandika mambo 10 hayo. Mechi ambayo Coastal Union walikuwa poa sana, hawakuwa na nidhamu tangu dakika ya kwanza. Safu ya ulinzi yao ilifanya makosa yaliyojirudia. Yes, goli la kwanza la upande wao lilikuwa ni offside, lakini hata hivyo pia unawalaumu walinzi wa Coastal Union kwa kucheza zaidi na filimbi ya referee. Kosa kubwa lilikuwa ni kumwacha John Raphael Bocco apokee mpira akiwa huru na kukaa nao karibu sekunde 5 kabla ya kupeleka kwa Hassan Dilunga ambaye aliweka kambani. Unaweza kusema Simba walikuwa bora, lakini pia walikutana na Coastal Union iliyokuwa dhaifu kuzidi maelezo. Juma Mgunda alicheza kung'amua mapema, alishindwa kuweza kung'amua mapema ile approach ya Simba ya kutumia mipira mirefu, wakati ambao Simba wanaomiliki mpira walianza nao pembeni, walisimama nyuma ya walinzi wa pembeni wa Coastal Union. Mpira mrefu kutokea nyuma iliwapa wakati mzuri zaidi Simba Sports Club na washambuliaji wapinzani wao, kwa sababu tayari walishavuka karibu mstari miwili ya ulinzi. Sijaona ubora wowote wa Coastal Union katika mchezo ambao ulichezwa jana, na kuna muda walijaribu pia kugeuza mchezo wa Simba, yani ile possession game kwa maana ya kutumia, na wakajikuta pia wakiwa katika wakati mgumu maradufu na mara nyingi zaidi. Simba walikuwa quick sana kila waliporudisha mpira katika himaya yao, ile slow building up tuliiona nayo katika mchezo michache Bana, Wawa bado ni sukari, Wawa bado umri wanaosema umekwenda sioni. Alipiga bonge moja la out pass kutoka huku nyuma, pasi ndefu anaicontrol Bernard Morrison, ndiyo alienda kufunga bao. Aliweka kifuani akasogeza akawatambuka walinzi wa Coastal Union, kisha akaweka kule mbali. Hata aliporuka yule goalkeeper wa Coastal Union nadhani hakuona alichotakiwa kukiruka. Kuna ile michezo ya sungura, anasema mwenyewe Pascal Kabombe kwamba aliruka karuka karuka, lakini mwisho wa siku hakuweza kufikia. Mimi naitwa Kevin Nova, tembelea Instagram pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo.